Twende pamoja na Shafii the Don katika kuufahamu ulimwengu wa giza, sehemu ya pili. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Je, umewahi kujiuliza ni lini na wewe utakuwa mtu mbele za watu? Mwanaume mbele ya wanaume, mwanamke mbele ya wanawake, pedeshe mbele ya mapedeshe, msanii mbele ya wasanii maarufu, mfano mbele ya mifano, mchapakazi mbele ya wachapakazi, msomi mbele ya wasomi, kukubalika mbele ya wanaokubalika, kuaminiwa mbele ya wanaoaminika, mwenye busara mbele ya wenye busara. Shafii anasema majibu ni ulimwengu wa giza, mahali ambako Mungu alihifadhi vitu vyote vyenye thamani, kuanzia madini, mafuta, maji, mawe na mizimu. Mahali ambako binadamu wa kawaida hawezi kufika, isipokuwa kwa msaada wa majini wazuri. Hapo kwenye majini wazuri ndo kizungumkuti. Maana kuna mtu akisikia neno majini ni kukemea tu, kwa sababu majini wote ni pepo wabaya na wanaoyaamini adhabu yao ni moto milele. Amina. Anyway, hebu tumsikilize Shafii kwa sababu wahenga walisema itika wito, kataa neno. Shafii anasema nguvu za majini hawa hujibainisha kupitia madini, nyota na sayari. Ndio maana kuna mtu akisikia neno madini, akili zinaruka mpaka kununua glory za baiskeli, akidhani ni dhahabu. Mwingine mwezi ukiandama, anakuwa kichaa kabisa, yaani mwezi mchanga. Lakini mtu huyu akifanikiwa tunasema nyota yake imeng'ara. Akifilisika tunasema nyota yake imechafuka, na akifa nyota imezimika. Shafii anasema nguvu hizo ndo hufanya mtu kuwa tajiri au maskini, kupona au kufa, kupendwa au kuchukiwa, kubarikiwa au kulaaniwa. Ni swala tu la uelewa. Anasema yeye anakula bata kwa sababu anayajua mahesabu yake. Shafii anasema binadamu anahitaji madini mbalimbali ili kubalansi nguvu ya mionzi jua, mng'aro wa mwezi na nyota, upepo, baridi, joto na mvuke wa maji vinavyoingia mwilini mwake. Nguvu hizo zimeambatana na uponyaji, mafanikio, laana na mikosi. Ndio maana tunahitaji msaada wa majini ili kuwa salama. Shafii anasema majini husaidia watu katika tiba, utabiri, ujenzi, biashara na shughuli nyingine. Anasema hata nyumba ya Mfalme Suleiman, yule baba hekima na mume wa wengi, ilijengwa kwa msaada wa majini. Anasema hata kwenye Biblia imeandikwa, alinipa mstari huu hapa. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha chongwa chimboni, wala nyundo wala shoka, wala chombo cha chuma chochote sauti yake haikusikika ilipokuwa ikijengwa nyumba. Ni katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, sura ya 6, mstari wa 7. Hapa ndo unatakiwa kuchanganya na za kwako baada ya kuambiwa. Usikemee wala kurusha ngumi. Shafii anasema wako majini wengi wazuri tu, lakini tuangalie wanne tu ili tusichoshane. Jini wa kwanza ni Bukan. Huyu ni jini wa pete yenye madini ya brass, yani madini ya kopa ya njano yenye mchanganyiko na zinc. Kazi yake ni kubwa, kukuletea taarifa mbalimbali kwa lengo la kukuepusha na balaa au kukusaidia. Shafii anasema pete hii inaweza kukupa hadi taarifa za kiroho. Utamjua mtu mwenye nia ya kukudhuru, kukucheat, kukuibia, kukupa sumu. Watu wengi wamekufa kwa kuwekewa sumu kwenye vyakula na pombe. Hata manabii wa uongo hunaswa na pete za jini huyu. Kwa pete huwezi kutapeliwa kama yule mstaafu aliyetoa milioni 60, akauziwa glory za baiskeli akidhani ni dhahabu. Lakini wastaafu wengine bwana, hukuweza kufanya biashara enzi za ujana wako. Eti uzeeni ndo ukafanya biashara tena ya madini. Hivi huku kama sio kujitafutia kifo ni nini mzee wangu? Ukivaa pete hii unakuwa mtu wa machale machale tu. Unaweza kuiona ajali na kuikwepa. Unaweza kumwona mlevi akikuwekea mkojo kwenye kinywaji ili akakushughulikie na kukwepa. Unaweza kupata taarifa za kufukuzwa kazi na kujipanga mapema. Unaweza kuona ukame mwakani ukahifadhi chakula. Unaweza kuona majambazi akija kukuvamia ukayadhibiti. Unaweza kuyaona mahusiano mapema ukaepuka kuingia kwenye ndoa ya paswa kichwa. Shafii anasema jini huyu huongeza mvuto unapokuwa katika mazungumzo na watu au ukihutubia. Ukianza kuzungumza tu, watu wote kimya, huchoshi kusikilizwa, wanatamani uendelee kusema wewe tu. Akiingia mzungumzaji mwingine watu wanaanza kutoka nje na wengine wanashika simu zao.
Shafi pia anasema pete hii huzuia mtu kuropoka anapokuwa kwenye vikao na kukuepusha kufukuzwa au kupewa adhabu. Ukisimama unakuwa mtu wa kutema tu madini. Huwezi kukumbana na balaa la kubishana na rais wako. Pete hii ni nzuri pia kwa walimu wanaofundisha watoto watukutu. Mwalimu akiivaa darasani hata watoto wasiokuwa na uelewa huelewa vema na kila siku utaonekana ni mwalimu bora. Jini wa pili ni Maimuna. Huyu ni malikia katika ulimwengu wa majini na anatawala pete yenye madini ya risasi. Pete hii humfanya mtu kuwa na mawazo ya kitakatifu na kuondoa uoga wa imani za kishirikina. Ukiwa na mawazo ya kishirikina huwezi fanya jambo lolote la maana. Pete hiyo humwondolea mtu tabia za kukurupuka. Ukivaa huwezi kufanya kitu chochote kwa kukurupuka. Lakini pia pete hii huwaondolea watu tabia za kunungunika na kulalamika muda wote. Kuna watu muda wote ni kulalamika tu, hata uwafanyie nini. Hawana shukurani. Hawa dawa yao ni kuwavalisha pete hii. Shafi anasema, kama una mwanamke mwenye tabia hizo za kelele muda wote kama inzi, mvalishe tu hiki kitu. Hata wale wenye roho mbaya, husda na kijicho, wape hii pete uone, watakaa sawa tu. Nadhani hii pete inawafaa zaidi mawifi zako. Pia huondoa mikosi na gundu, na ukashangaa kupendwa na kila mtu. Shafi anasema, unaweza kuwa umekaa na mkeo, lakini yeye mawazo muda wote anamwazia mwanaume mwingine. Tena mbele yako, jua mwenzako ana pete hii. Jini wa tatu ni Madhihabu. Huyu ni jini wa kike na pete yake ni ya dhahabu. Mwanamke anapoivaa humwondolea zile tabia za kumpelekesha mume wake au boyfriend wake kufanya jambo asiloliweza. Habari za bebi tukale bata na wakati salio kwenye akaunti nasoma frequency za radio zinakuwa adimu sana. Shafi anasema kwa wanaume ambao wake zao hawavai pete za dhahabu, anawapa pole sana. Anasema huto kuja kusikia wala kuona mwanamke aliyevaa pete ya dhahabu anampiga mumewe au kumfokea, kwa sababu dhahabu huongeza ukarimu wa roho na mwili kwa mwanamke. Lakini pete hii humfanya mwanamke kuwa na mvuto kwa kila anayemtazama. Na zaidi ya yote, dhahabu pia huongeza joto katika viungo vya mwanamke kwa sababu ni madini yenye nguvu ya kuvuta jua. Jini wa nne ni Murat. Huyu ni jini anayemiliki pete ya fedha, hutawala mwezi, humsaidia mtu kuwa na mawazo ya kupata riziki na kuchangamkia fursa badala ya kuwaza kulabata tu. Hili jini ni zuri kwa akina ponda mali kufa kwaja. Ukipata tumia, ukikosa shukuru. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Hizi ni fikra za watu wasiokuwa na hofu ya kesho yao, na ni wengi sana katika jamii. Pia, anayeivaa pete ya huyu jini anakuwa kajikinga na mapepo wabaya yanayowaingilia watu kichwani. Pepo likikuingia kichwani, wanaokuona ndo hujua umechanganyikiwa, lakini wewe hujijui. Lazima likuvuruge kweli kweli. Ukisimama kujenga hoja mpaka darasa la pili na kushangaa, hata maamuzi yako ni ya hovyo kabisa. Na mwisho kabisa, pete hii itakuletea ushindi wa kishindo katika ndoa, elimu, siasa na mashindano mengine utakayoingia. Tunaita kismati. Hata kwa wasiozaa wakipata pete hii lazima wazae. Ndo maana jini huyu anapenda sana watoto. Ana huruma sana sana kwa watoto. Ukiwa na pete hii utakuwa na upendo sana na watoto kupita kiasi. Tuonane sehemu ya tatu katika kujadili elimu ya nyota. Asanteni. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.